Bro Phil Munyao, mpenzi msikilizaji, na kibao kinajulikana kama Moyo Safi. Hata mwenyewe ni moyo safi, roho yake safi. Alikuwa ameshirikisha vijana wake Vicky Jontes pamoja na Pato the Dancer mwenyewe. Kibao hiki kinatoweka ndani ya Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Niko na mazungumzo hapa na Daktari Philip na umemsikiliza hapa. Nambari yangu ya simu ni 0700176699. Uzungumze na yeye, nikupatie nafasi ya kumuuliza maswali. Najua sasa hivi kuna watu kutoka Machakos, sehemu ya Matungulu kule, wanasikiliza, pengine una maswali ama mtu yoyote yule ambaye ana swali ama pengine yule ambaye anatusikiliza na anafikiria kwamba kipindi kinafanya vizuri pia itakuwa ni vizuri zaidi. Endelea kusikiliza Radio Taifa, sauti ya Mkenya. So we are back again.
Yes.
Karibu sana tena daktari.
Asante.
Umezungumza kuhusiana na mwelekeo ambao uko nao kuhusiana na vijana, ukasema kwamba yale makundi tofauti tofauti pia utakuwa unayashughulikia.
Naam.
Umezungumza kuhusiana na China nini vitu kama hivyo, kitu ambacho kwa kweli kinanifurahisha na watu wengi labda wanaona kwamba wewe ndio kiongozi ambaye unafaa zaidi.
Yes.
Inakuwaje hasa network yako kakangu iko vipi? Kwa sababu ukiangalia kwamba kule mashinani kuna kuhitaji, na licha ya kusema kwamba umeishi hapa Nairobi, kule network yako mashinani iko vipi sasa hivi kakangu?
Naweza kueleza hivi bwana mtetezi.
Ndio,
Ijapokuwa nilipomaliza shule ya upili niliingia mjini Nairobi, sikusahau nyumbani.
ndio, kuja kutafuta kama kijana yoyote yule.
Sikusahau nyumbani.
Ndio,
Na ningependa kuhimiza haswa vijana wenzangu, hata mnapoingia mjini msisahau nyumbani. Maana yake utahitajika kule kwa kila wakati. Kwa hivyo despite that nimeishi Nairobi, nimekuwa na connections kule nyumbani, na connect na wao kwa mambo tofauti tofauti.
ndio,
Nikialikwa harambee nimekuwa nikifanya.
ndio.
Kwa makanisa tunafanya mambo.
Mm.
Tunasaidia pale tunaweza. Kwa hivyo hiyo imenifanya nika keep in connection with our people. Kwa hivyo si ati nimekuwa nimepotelea mjini niende nikaanza pale kujiintroduce tena.
Mm.
La.
Alright.
Nimekuwa nazungumza na watu wetu, tunashirikiana mambo kadha wa kadha.
Mm.
So wakati waliposikia nataka kuwaongoza, hata walifurahia.
Mm. Ndio,
Maana yake walisema huyu twamjua.
ndio, ndio.
Twajua matendo yake. Tumemwona akigrow.
Huyu ndio kijana wetu.
Tabia zake twazijua.
Ndio.
Kwa hivyo mimi ni barua ambayo inajisoma.
Alright.
Sikulazimisha.
Ndio,
Maisha yangu ni barua tosha.
ndio.
Wakitazama hivyo wanasema tumemwona primary, tumemwona shule ya upili, tumemuona jinsi anavyojibeba.
Ehe. Ndio, ndio.
Kwa hivyo ndio vizuri kujibeba kwa ustaarabu.
Mhm.
Maanake hujui huo ustaarabu wako utakutetea kwa wakati upi.
Mhm. Alright.
Yes.
Vijana wengi ukiangalia kwamba sasa hivi vijana wengi wanajikita katika siasa. Hii inaashiria nini 2022?
2022, one thing for sure, vijana wengi watanyakuwa nyadhifa za uongozi.
Mhm.
Maanake vijana wame realize ya kwamba kwa mara mingi wameongozwa na watu ambao sio vijana, na wanapoingia kule bungeni ama kwenye maeneo ya uongozi wanawasahau.
Mhm.
Wamekuwa wakitumia kama daraja, haswa ule wakati wa campaign.
Mm. Mm.
Punde wakiingia kule wanaweka parking, wangojee miaka ingine ngapi?
Wanahepa. Ndio.
5, ndio wachukue tena wafanye watumie kama daraja.
Tano. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi mimi nasikia gumzo mtaani, vijana wakisema ya kwamba raundi hii hatutaki kutumika kama daraja, tunataka tuhusike tunapotafuta kiti, na tunapokalia hicho kiti tuhusike katika mambo ama maamuzi ya uongozi, kama mambo ya development na mambo kama hayo.
Ndio. Ndio. Mhm. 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 Alright.
Yes.
Unajua katika kaunti ya Machakos kuna vigogo. Kuna vigogo.
Yes.
Ukiangalia kwamba gavana Alfred Mutua ni kigogo, kuna watu wengi ambao ni vigogo pale, ingawaje kuna wengine wako chini ya maji, kina mheshimiwa Muthama, wale. Inakuwaje hasa, kuna relationship yoyote ambayo labda iko kati yako na gavana Mutua, ama bado hamjakutana na yeye, ama mshakutana labda na akakuuliza ajenda zako ni gani, vitu kama hivyo, ama yako bado imekaa tu chini ya maji vile vile?
La, sijakutana na kiongozi yeyote wa Machakos County.
Ndio.
Nakutana na wenye nchi.
Aha.
Mimi nataka nikutane na wenye nchi.
Ndio.
Ndio maana nikiingia kwenye hicho kiti nikuwe na deni kwa wenye nchi.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nataka nikuwe endorsed.
Hutaki kubebwa juu ya mgongo.
I want to be endorsed by the citizens.
Ndio.
Wenye nchi ndio wanafaa nifanyie endorsement.
Mhm. Yeah.
Kwa hivyo sitaki Mtu aseme nilishika koti yake ndio nikaingia pale.
Mhm.
Nataka nishike koti za wenye nchi. Nami nikiingia pale wenye nchi waniambie tulikutuma pale, tupe majibu.
Ndio. Alright.
Maanake unapotuma bungeni, au tumu ukajitajirishe, au tumu ukapata maisha ya kifahari.
Ndio. Ndio.
La.
You are a servant. You are going to be a servant.
Mtetezi, jambo naweza kuambia kwamba mtetezi, mimi si mtu naenda kuonea mambo kule bungeni. Ndege nilizipanda kitambo.
Wewe si limbukeni.
Nimetembea zile nchi ziko na maana zote, Marekani, Brazil, Japani, Uchina, Dubai, all over the world. Siendi bungeni kutafuta maisha ya juu. Maisha ya juu Mungu kanipa tayari. Naenda kule bungeni ndio nikaweze kubadilisha maisha ya walio chini wakafika pale nimefika.
Alright.
Nikaweze kushika wengine mkono, niwaonyeshe njia ya kupenya.
Alright. Asante, asante sana mheshimiwa.
Yes.
Order, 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 order. Order, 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 order. Honorable Dr. Philip Munyao, order. 0700176699 ni nambari yangu ya simu, mtu wangu. Uko na swali lolote sasa hivi, kama uko na swali lolote itakuwa ni vizuri upige simu hapa ili tuzungumze na mheshimiwa hapa Daktari Munyao, kama utakuwa na swali lolote lile. Alright, hayo maswali mawili uyajibu. Unaenda bungeni, ukifika kule utatetea vijana kama unavyozungumza ama ni porojo tu? BBI juzi imeanguka na ilikuwa inatetea vijana. Usemi wako ni upi mheshimiwa?
Asante sana kwa hayo maswali. Number one, about kutetea. I hope wanasikiza hiyo sauti. Mimi naitangwa, mimi huitwa Munyambo wa Matungulu, yaani Simba Matungulu.
Iko na confidence. Omunyambu.
Lazima agurume. Mwambie nikiingia bunge lazima nigurume.
Ndio. Ndio.
Yes, nitaguruma.
All right, all right.
Mwambie nitaguruma, asiogope.
Hai. Asante.
Yes.
Swala la BBI?
Hilo jambo ni jambo ambalo limekuwa kotini na koti ikafanya maamuzi yake.
Ndio. Ndio.
Na alafu si Kenya ni nchi ambayo inaheshimu sheria.
Ndio.
Kwa hivyo hata mimi maana naheshimu sheria, nasema vile koti imesema ni hivyo. Ingawaje hatujamaliza mazungumzo ambayo yanahusisha au jinsi ya kusaidia vijana.
Mchakato mzima. Ndio.
Kwa hivyo the conversation about mambo ya vijana, kwa maana huyo msikilizaji ni kama na worry, BBI labda imetetea sasa imetengwa. La, kuna uwezekano, kuna njia mbalimbali za kuleta maudhui ya vijana na kuyapa kipaumbele, kuyazungumza na kudiscuss how to solve the issues affecting the young people.
All right. Okay. All right.
Yes.
Asante sana. Kwa sababu wewe umeamua na unaenda.
Yes.
Umesema kwamba vijana ndio unawapatia kipaumbele sana sana katika mchakato mzima huu wako wa kusimama katika eneo bunge lile la Matungulu.
Yes.
Tumeona kwamba wewe umesaidia sana vijana upande wa usanii kama vile ulivyozungumza, na mimi naweza nikasema ni ukweli kabisa.
Yes.
Lakini juzi tumeona kwamba kumekuwa na magavana, baadhi ya magavana wanachukua wasanii kutoka Tanzania, wanawaleta huku, wanafanya birthday. Tuliona juzi vitu kama hivyo, na ninacheza wimbo hapa mmoja wao wa birthday. Kwa nini inakuwaga hivi? Je, wewe utakuwa miongoni mwa wale waheshimiwa ambao watakuwa wanachukua wasanii kutoka kule na kuwaleta hapa, unasahau wale ambao umewasahau, ambao umewasaidia, sorry?
Unajua Bwana Kazungu, hilo ni jambo ambalo hunihuzunisha sana. Kenya kuna vijana wako na vipaji, well talented. But magavana wetu wanachukua wasanii wa Tanzania ndio wanaleta hapa. Zile pesa wametengeneza ya kaunti yetu ya Kenya, our counties. Hiyo pesa badala wa benefit wenyeji. Hiyo pesa unafikiri Rayvanny akikuja Kenya anarudi mkono mtupu?
Hapana.
Hiyo si tabia poa kwa kiongozi.
Ndio.
Kwanza wanafaa waangalie masilahi ya vijana ambao kuna vipaji hapa nchini kwetu.
Ndio.
Unajua hauwezi kusema una celebrate watu wa nje ilhali wa kwenu wanaumia njaa.
Kweli.
Kama sasa hivi vijana wakati wa corona wasanii wanaumia sana.
Kweli.
Hawana show, hakuna clubs. I mean, hata Prisk na wengine walipi vizuri saizi kwa maana muziki haichezwi.
Ndio.
Kwa hivyo ningeuliza magavana wetu, hata kama wanataka kuboresha maisha wa Tanzania, wakumbuke wa Kenya.
Asante.
Wakumbuke wasanii wa Kenya, maana wasanii wa Kenya ni binadamu pia, ni watoto wamezaliwa na wako na haki ya kusapotiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo si jambo poa kuignore your own, unasaidia foreigners.
Asante.
That's my take.
Alright. Alright, asante sana.
Yeah. Kwanza kabisa bwana mtetezi, wacha niseme asante kwa kunipa nafasi ya leo. Pili kabisa, naweza kusema asante kwa wananchi wa Matungulu constituency kwa imani walio nao kwangu.
Karibu.
Na ningependa kuhakikishia jambo moja.
Mimi sijawahi kuumba mtu wa kudanganya ama kusema uongo. Mimi ni kusema na kutenda.
Ndio.
Na ile imani wako nayo kwangu, nami nimejiwekea deni kwenye roho yangu, lazima nitarudisha mkono kwa njia kubwa.
Wow.
Number one, lazima vijana wainuliwe kwa njia mbalimbali, vipaji, kutafuta kazi, kielimu, kupewa sauti yao kusikika katika mambo ya uongozi pale Matungulu.
Ndio. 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 Alright.
Na kwa wamama wale wakongwe na wazee, tutahakikisha ile pesa ya wazee ambao imetengwa na serikali itawafikia. Maana yake hiyo pesa ipo na kuna wazee hawapati. Mahospitali pia unapata mahali kama Matungulu, unless tuende Kangundo level 4 hospital, hatuna level 4 hospital. We need one in Matungulu. Tunataka watu wetu waishi vizuri. Matungulu kuna nyumba hazijaipata stima siku hata moja. Wanaonanga stima wanafikiri hiyo ni Illuminati. La, ni kwa sababu wamekabwa na umaskini. Nasema nitahakikisha stima imeingia. Namba pili, namba 2, kama transformer hata leo nitaenda China ninunue solars nipeane kwa hizo nyumba mbalimbali, ndio waishi kama wengine.
Wow. Wow.
Kuna nyumba ambazo pia hawajaipata kijana mmoja ameandikwa mahali anajua mshahara ni nini.
Ndio.
Unaona mshahara kupata 10,000.
Kwa umaskini huko.
Umaskini umekita mizizi.
Ndio.
Yaani kuna familia hazijawahi kuona mtu wao ameajiriwa mahali. Hizo familia nitazi identify. Tuseme hii nyumba lazima tushike mtu mmoja, tumpe nafasi ya kazi mahali.
Yeah. Ndio.
Maanake kila mwenye nchi wa Matungulu ako na haki ya kuishi maisha bora.
Wow. Alright.
Yes.
Asante sana.
Asante.
Shukran mpenzi msikilizaji, sauti yake Daktari Philip Munyao. Yeye amesimama kidete na akishasimama kidete anasema kwamba mambo kama haya basi yatatendeka. Nadhani kwamba tukipata nafasi utakuja hapa.
Sure.
Ukishapita mwaka ujao labda tukisha kuita tena hapa uje kama vile ulivyokuja tena hapa.
Sure.
Usianze oh nimeanza, oh nimekuwa niko busy.
Nitakuja.
Waheshimiwa sisi.
Kazungu, safari tumeanza miaka 5 kwa kimziki na bado tuko hapa tu.
Ndio. Kweli. Ni kweli, ni kweli.
Tuko hapa, twakita mizizi.
Sawa sawa.
Yes.
Mimi bro, mimi binafsi mimi nakutakia kila la heri kwa sababu nimekujua miaka mingi iliyopita na najua kwamba wewe ni mchapakazi, wewe ni mtenda ukweli, wewe unazungumza ukweli.
Yes. Asante. Yes. Yes.
Kwa hivyo kwa kweli mimi nakutakia kila la heri na sikudanganyi, Mungu atakujalia na Mungu atakufanya wewe kuwa mbunge wa Matungulu come 2022.
Yes. Asante. Asante sana.
Tumalizie hapa mpenzi msikilizaji.